Nakuwa kule?
Mimi naogopa sana.
Unaogopa nini?
Nilikwenda kushota kule vile kumtoni. Mekurudia yangu kule mimi nakutana na kaka maestro.
Maestro anakufa nini?
Sio nakufa nini? Me analala tu chini, sio kama anazimia, sio kama anakufa.
Walinzi.
President chef.
Mke mkamate mwende aende abaoneshe ule mtu mulete hapa. Okay. Mara kijiji na nishangaza hii. Ah. Mabaya inaanza tokea hivi.
Inaharibika hivi.
Ah. Naona na ndio wazee baraza wenye niko nao hapa. Unaweza angalia gisi ya kufaa kusudi tuangalie kama kijiji tutaiokoa eh.
Mzee Mtabiri, unaonaje? Nakumbuka wakati wa mababu. Ye baba yako marehemu baba yako. Hii matatizo kwa isha ingia mwa kijiji tena. Tukaendaka kumizimu tunayo pale. Si tushenda kuonesha yako.
Ndio mimi najua pale.
So tufike yako tusali, tuombe mizimu itupatie hata nguvu kiloko.
Ndio.
Juu matatizo yote iishe kukijiji.
Sawa sawa. Tuchunge siku balete ule mtu. Tuangalie kwanza. Hapo vile. Ndio kabisa. Ah. Msikia unaweza enda. Unaweza enda. Nipeke naangalia kisi ndafaa. Sawa. Yaani papa mtabiri. Sasa angalia huyu mtu.
Kazi inabakia kwa.
Sawa sawa, mimi nakuaminia.
Hakuna kitu
Mimi na kwa tumika na babangu. Ndio kabisa.
Kwa mfano. Natoka kwa kiloko. Sasa nikie
Usigawe. Tupende na wakati mbio.
We, koma na ukomazike na ile bunganga yako ya bongo. Nitakuwa mimi nakwambia usifuatane na mie.
Awekanisha kufichia siri yako mingi mwe kijiji.
Au yake akinitosha kweni kwako.
Wewe uko mgeni, uko mgeni wewe. Si uko mgeni.
Sawa, nitakuonesha.
Unatanitisha hayo wewe.
Nitakuonesha.
Unatanitisha hayo.
Nitakuonesha kama mimi ni nani kabisa.
Unatanitisha sasa hayo wewe.
Uko nani wewe?
Huyu Peti anazania mimi ndamogopa mie tu huyu wa muganga mapiano nimogope mie. Eh? Sijaribu huyu. Aniwa kama niko nani humu mwa kijiji. Mie njo niko wa chini wa mfalme. Niko wa chini. Kisha tapenda nivamie aye.
Unajua hii ni vitu ya muhimu sana. Haizi rudia mbio mbio.
Njoo.
Mfalme, mimi napata dawa. Mimi napata hayo kabisa. Na hii dawa inapendaka sana ndamukulisha hapa ifo tumkafasi kamoya apumzike kwa kidogo.
Sawa sawa, fanya kazi baba. Niko abezolo mtu apone.
Sawa.
Hizi munyangulie mtu apumzike pale. Unaona kama dawa ifo itumike mwanangu.
Anaweza ikala.
Munyangulie hata hapa pembeni yangu hapa. Sawa.
Sawa papa mtabiri.
Kazi yote namaliza. Memo hii kijiji mnatokea kitu moya jaribu sana. Hata shie wazee maana yake ni mambo ya kufuatilia sana ndani ndani.
Naomba tufanye utafiti kabisa, tufuatilie hayo hii, tuangalie viko na
Mimi msisahau ile mambo niliyowaambia kwenda angalia kwenda abudu miungu yetu kule.
ile zikosa kabisa. Naomba tuende kule kumungu tuzamililie vile vitu tuone vitokea
Maana yake ni kuzama ndani ndani.
kabisa.
Juu tu niko mtu mzima tu mekwe mimi natoka, mimi naona majaribu sana.
Sawa papa mtabiri.
Na ile ilfo tuifaye kikao.
Ndio, mimi nakuaminia sana.
Tuongee, tukale fazi mwa tuongee.
Kuna kwa vingine tena kule.
Haiko mambo ya kuelezea hapa. Nitaeleza tu saa moya na nishakuwa nishapumzika. So unaona kama watabiri tunaona ya mingi sana tuwavumilia hayo.
Sawa papa mtabiri, mimi nakusikia. Mimi nakusikia. Tuangalie kwa kisi mtu ataamka, tumuongeleshe kwa kitu kidogo, atuelezee nini aliona.
Hakuna problem anatala muka. Heri yake inataenea.
Ah. Yote tunakuwa na wakati.
Heri inataenea. Heri inataenea.
Sawa sawa. Papa nani conseil?
Ndio mfalme.
Kala kwa kiti pale.
Pole pole kwa papa mfalme. Pole pole kwa. Unaona kama mtu anatoka mbali sana.
Sawa, unaweza niambia nini inatokea kule kwenye ile majaribu yanayokamata vile?
Ndio mfalme. Mfalme, kama kawaida yangu, wewe ndio unanijua vizuri hapa. Natoka hapa naenda kwa ile mulila yangu, ile mulila yangu ya mandege ya pe kunyameli. Sasa pale makombuku kuna shukia pale grave. Naenda naanza vize ndege. Ukuvize ndege napiga ya kwanza inaswata. Ndio nitapiga macho pembeni, ndio nitaona ule mtu mwaikufaka.
Ule mtu mwaikufaka.
Ndio.
Papa mtabiri. Unaona pale? Mambo yanakia.
Nikwambia mambo inakuwa matata, ifo twende.
Sawa mtabiri, mimi nakusikia. Unaweza enda kupumzika gaso.
Ndio mfalme.
Sawa. Kitu inakia nguvu sana. Kitu inakia nguvu sana.
Jiji inaharibika kabisa.
Sawa papa, naenda kwa pumzika, tutaongea hata kesho.
Bali wazee yake. Sawa sawa. Nikazo kuya hapa kesho.
Sawa.
Kesho kabisa siku.
Sawa, ndio ndio.
Habari yako rafiki yangu?
Ah, salama mkubwa. Habari ya siku?
Masiku iko mzuri kidogo ya kwako tu.
Ndio, ndio. Kwako ndio nilikuwa na besoin nifike.
Bahati nzuri tunakutanana.
Ndio, ndio. Nilikuwa naulizia mfalme wetu Hamisi, sijui kwenye aliendaka.
Mfalme wa kijiji Hamisi.
Ndio.
Alitoka kumitego alienda kabisa.
Kumiteko? Alienda kumiteko. Maana mimi najua siku anafika itakuwa ndio sherehe.
Bale ba hivi njo kukula mon frère.
Batu chimba rafiki yangu.
Si analeta njo makako arrivage.
Bandugu, sitakupata wewe kisindi siku anafika.
Kisindi ka kisindi kalukuta donc tule twa maini twa mampiku twa vyote vinakuwaka.
Kandubo.
Yani danje.
Maana ndafurahi siku anafika.
Mimi nakwambia ni faka hara mavi kupita kwa pi ile siku afika.
Mavi rafiki yangu. Kaka, nilikuwa nakufuata kwako.
Nitakufa na tumbo kuluma.
Ilikuwa jambo ya kuikalia rafiki yangu.
Okay papa.
Nilisikia hapa kwa kijiji yetu. Nasikia kama mfalme yuko anatafuta mwanamke wa kuongea, sikia ni kweli?
Ndio na mimi nilikuwa si unajua kama sifatana navyo vya sana mimi najua. Bo ya necessaire pale tutafute na shie fie wetu mwenye tutabanisha mfalme pale pour que bitu ikuwe facile kwa kumwangusha.
Fie wetu. Rafiki yangu mimi nakuwa naye wa fie. Jina yake ndio Sifa.
Sifa?
Ndio.
Na ni sheria bien ule nani ule?
Ule sema mfupi hivi.
Bien sana ule ni sheria.
Oye kaka, mimi naishi hapa chini ndo kipumbafu ya kufula no manguo.
Okay, naenda angalia maka yao.
Tutaonana. Sawa mkubwa, kesho.
Samahani.
Nini?
Niko na besoin nipate hata wakati kidogo tuongee.
Wakati? Sema.
Mbona tuko hapa mwa kijiji yetu mko wako wanaume wa mingi lakini
Nini?
nishatokea kukupenda.
Mie kunipenda hapana. Siafikiriwa kuanza pendana.
Jua nini suko mwanaume?
Eh, niko mwanaume ningae mtoto.
Eh. Mtoto anapendewaka.
Mimi mama ishanikataza kupenda wa mke.
Achana kwanza na vile vya mama, uko naona gisi monde iko naenda mbele.
Ah, mimi sipendi.
Kaka pardon, nisikie kwanza.
Mimi sipendi. Mimi sipendi yangu.
Samahani kaka.
Mapendaji kama kwa wanaume nipishe mimi unikome toka. Nini na mie?
Sawa. Nashukuru kwenye wewe mnapatikana hapa. Mnakwe Grace iko sai. Nabauliza mnakwe Grace iko sai?
Hapana mkuu.
Grace ni mkula. Na nyie mnyata fa kazi yangu vizuri. Ndamkula unawake. Unanisikia?
Ndiyo mkuu.
Niko na kasira na nyie sana. Aye mnashinda fa mimi nikwambia. Nikutumaka. Ulitimiza wewe nikutuma?
Hapana mkuu.
Kwa nini?
Nilikosa.
Ulikosa. Nakupa onyo la mwisho. Usipoitimiza na ugeuza kuku. Unaona kwa Grace ni mkula? Sawa. Blandine, nikutuma bwana yako wala mtoto yuko wapi?
Mkuu. Samahani mkuu, ulinituma bwana nikamkosa. Asa nilileta mtoto.
Yuko wapi?
Niko naye hapa mkuu.
Nionyeshe nimuone.
Niko naye mkuu.
Safi sana. Naona Blandine unajibebe nikwambia. Nitakupandisha grade.
Ndio mkuu.
Hauko tena mlozi kaporali, unapanda cheo. Utaendelea kubakia kwa ile grade chini kutokutimiza vile wakwambia. Na huyu mtu mnapenda tumfanye aye. Nabauliza.
Tumwache.
Hawezi nipangia utimiza ushinda timiza wewe nikwambia. Tumfanye aye.
Mie mkuu, mimi naona tu tumwache. Kwa sababu kumkula iko mbaya sana.
Njoo gisi
Omoto abakie pale.
kumkula kwa mzuri na kumwacha kwa mzuri, hawezi nipangia mimi nikisema mimi nasema.
Hapana mkuu, siwezi kupangia kile mimi naona tu tumwache. Juu omo.
Sasa mimi namuona huruma juu.
Mkuu tushabakia tu wawili. Omwana abakie pale tuko watatu.
Sawa. Unaama kuleta hapa. Sasa kisa umeme mleta nyoma kuleta hapa. Kumungini niko naona mujibia o nani? Ndakula nyama yako. Unaona kwa manyachama. Unanisikia? Ale mwendo.
Tumekala hapa wadada, si twende vunja.
Ona.
Kuvunja? Tushinde tupite barabara tutafute wenyewe watatupatia kama makuta ya kuuza kibembe magari basi tuvunje.
Ushapenda maisha ya shamba.
Wende mwanamke.
Avunje kwanza tapiga kibembe ya nini? Ushapenda shamba sana wewe.
Ema, si makala ziko. Shamba
Sema hali yetu ya kwenda kushamba.
mie siku nakwenda kushamba.
Mimi ushazoea maisha kwa kala.
Barembo, habari yenu? Niko wasalimia kuna kusikia.
Ema, tusikie vyako ujue tupatia nini.
Muko wabiana sana vraiment. Inaomba mfalme Hamisi aoe umoya kunyie.
Mfalme nani?
Hapana
Mfalme Hamisi, amuyo Hamisi.
Njoo.
Hatumuiue.
Njo mfalme kama amujue.
Hapana.
Mfalme Acha kwanza misi wako Mungu ajitapa njo mfalme. Beba ye kwenu akwe mfalme mule mnyumba yenu hapana maiki.
Ule ni mfalme atakusaidia.
Ule shasaidia wangapi?
Hivi nani mnajua mfalme basi?
Hapana badanene, nyamaza kwanza.
Kama haiko ule mnajua nani mfalme?
Tuko na mfalme wetu njo Rome, atuyole Hamisi wenu.
Danene, pardon kwanza.
Rome ni mtoto baada ya baba kufa anamwachia mtoto saa ule
Mkutanaye kule kuwese.
Sasa siwende umpatie dada yako.
alifika njo anabakia pale kome mfalme. Ule Rome
Mfalme aoe
Uende umpatie dada yako, awe
atafaa nini?
dadako.
dada yako.
Ah, vinakuwa vya kutulimisha kichwa hivi
Hapana, dada yako aye.
Eh bwana, uende shamba tusumbua.
sasa. Wenda.
Rome ni mtoto ataleta makonflikt mfalme.
Sasa mbona hata tuuzi unatukutana hapa tuko mubietu hata tunapunguza.
Mbona tata waribishia starehe kaka?
Ah, mubakie mnajua
Mwende ule mfalme kwa mfalme mapuzi we.
Eh wewe na kuna mapuzi.
kangu
Mwende kwa yabo.
Acha yake toka.
He.
Tumuone.
Kisha anakufa akileta kiburi, akileta kiburi atakufa. We mbona kuya fa nini huku? Nani anakuleta huku we? Si njo mambo niko nabambia hii eh? Munatani shinda nyie, mimi naona munatani shinda. Kulima mulime, bisima ile iko kule ila katika amufunge tena. Unasababu nitakutundika juu masikio ngufu. Sasa mie kama utashindikana na wewe nitakutundika mimbo ile komule amutakula bisa munyu njelwe munapendaka amutakula. Natabaonesha hasa kama mie njo mwenye nyie utakoka dunia nyie. Natabaonesha kama mie njo mwenye nyie. Mie njo lifaa ba kree juu mukuwe masikoko bunga hizo pete. Vyama iko mule njelwe yenye mwapendaka vyote viko mule na hii masikio yenu ngufu. Uweko unapenda onekana sana baikukosa tena ile juzi we nikakukaripi lakini usikie ungae naendelee njala nini we ntea mbele ya macho.
Sasa mzee ufalme, unajua tangu ingilie kukiti hatuyatembea hata mkijiji, utembee uangalie mwingine iko namna gani.
Ndio papa mfalme. Juu nayua tokea baba yako akufie na wewe uingilie au yatembea hata mkijiji wana kijiji wakujue.
Ndiyo kabisa.
Eh?
Sawa.
Huko mwenye anaweza kufa ubi akapatikana na mashida fulani au tajua wana kijiji wote jua utembee. Naomba tutembee mkijiji papa.
Kutembea kabisa.
Eh?
Kutembea tu.
Eh.
Ndiyo mzee.
Kutembea ina shida lakini.
Tutembee mkijiji papa.
Tunaweza na tutembea tu.
Ni kijiji yetu kabisa tunaifurahikia.
Ndi?
Kabisa.
Walinzi tukue tayari twende tutembee. Tembee mkijiji yako vile.
Sasa unajua wazee hatuwezi enda kichwa iko vile. Naomba tuna active kadogo
Ah.
Ndio.
kwanza.
Aye.
Do tuye tembea mwingine.
Sawa sawa papa.
Aye.
Tunaweza watembee.
Aye mukungu, kayako mukungu tu kunywa tanga
Sawa.
Ah, papa twende kwanza, twende kwanza.
kanani wewe. Aye bwana.
Ndio makuni gani wewe unaenda leta?
Uona kwae dada, maana mtu akileta hii haiko kuni mzuri na kisina kwaka.
Mimi nikalia burandevu kuona.
Urande gani haiko kuni mzuri.
Itafanya nini
Sulikala tu hapo na shunda ndaivunja. Sasa mimi ningeacha kwanza ivunja. Abapata tama yapo ndo avunjia hayo.
Takuwa nguvu we.
Kwa nguvu nini dada? Ona kalaka tu hapa bure na utapata hautaenda tavunja.
Haiko ndio kazi yako kwenda vunja we.
Ema.
Jambo. Mko pale?
Uko hapa.
Sawa sawa.
Mfalme anatembea leo.
Huko kitu kwa huko habari huko.
Sio unaka mfalme anatoka kukijiji.
Na mesi onaka. Sikange tukutana patuko wasema je mafujo yako ndo mama.
Kama kaka ataliendea hapa, ajua kama tutakula ta.
Aisema sana ndateka.
Maisha pesha kwa nguvu. Maisha gawia. Mara maisha kuishi uyatima hata mimi sitaweza. Kaka nakuya.
Nashinda.
Yo kaka, ulipokea kaka. Leta toni.
Ah, mko tu hapa mzuri kabisa.
Tuko bien.
Kuna dawa sumbua hapa.
Yes, we kaka na huyo. Leta kino tupange makololo fa mbio.
Ah, kumitego yangu maake mimi nakuta manyama yote haina vichwa. Sijue itajaribu gani.
Kazi shaoza.
Shaoza ningaziacha.
Akianza fika wa mwizi.
Ndio mimi nakuta nyama yote haina kichwa, sijui jaribu gani na kwa mkijiji. Kabisa. Na kuja mtego yangu ngaisa miguu ya watu. Ni jaribu hii mama.
Kweli? Ande tengeneza hii nani.
Ifone ndambia mfalme, kwanza mimi kaisa.
Leta kaingio, leta kaingio.
Sipendake vya hivi, ifone ndambia mfalme tena ingine habari.
Una tuambia mfalme.
Huku watu na
Kijiji shara na watu mzee.
Ndio. Kijiji tunaona iko ndana
Ndio tunapenda mfalme.
Sawa sawa kabisa. Muko hapa?
Ndio.
Sawa kabisa, na mimi naingia kwa mzee mtabiri hapa.
Huko atembea mkijiji yako?
Ndio kabisa.
Asante sana mfalme.
Ndio kabisa.
Ndio.
Sawa.
Ni ya maana sana.
Ndio.
Nyumba yangu itabomoka hapa Preza papa mfalme.
Papa mtabiri. Mimi nakuona uko mkazi.
Ndio mfalme.
Ah. Sawa, nitaka kuongelesha tu kadogo.
Kakiti yako hapa papa mfalme.
Sawa sawa kabisa. Nitakusemesha hivi. Habari inanileta hapa. Ndio. Mabaya inatokea sana mwa kijiji. Mabaya inatoka sana. Niko na wazi, unaona ni vaya hii kama vile mzee wa kijiji.
Nikiko pale papa mfalme, na inabidi upate kwanza mke wa kuikala naye. Unapata kwa mke apre kwa nyuma. Nikizani papa Aisha kwambia hapa, haya kwambia.
Ndiyo, ile ni wazo mzuri tuko nao kabisa. Naomba mfalme akuwe na moto. Si unaona moto na njoo kijiji. Wana kijiji watatoka kule kwa kukia kwa mfalme, anawachangamkia bie moto. Mwanamke ni moto.
Sawa sawa kabisa. Ile swali yenu mimi naisikia. Kesho tangazo itapita.
Sawa mfalme, na ile swali yote ya ule mtu wa kuzimia. Kizani nitakwambia papa mfalme. Sasa tunapaswa ongozana tu mfalme.
Sawa sawa. Mimi narudia kwa kunyumba.
Sasa. Unaona mfalme unatembea ndani ya kijiji chetu na unaona watu kabisa, vitu unaonaje?
Ah, mimi nafurahi sana sana.
Ndio.
Naona watu kabisa wanafurahi nao kuona kisi mimi natembea.
Kabisa.
Ndio. Na papa mtabiri, ile ni ya maana sana.
Ya maana sana kabisa. Maana yake sasa mko pita vigelegele.
Ndio. Papa Twiga. Naona watu wanafurahi kabisa.
Preza mzee. Ndio watu wanafurahi sana mkijiji pale, ni ya maana sana.
Na kijiji ni ya kabambi.
Kijiji ni ya kabambi sana mzee, pale ni sawa, inabakia tu moto tu.
Sawa sawa kabisa, mimi nafurahi sana.
Ndio mzee.
Ndio.
Mzee, natoka kwanza kidogo.
Sawa sawa. Tafuta hata kitu kule. Ndio.
Unaona watu wanakufurahia na nini? Ulikuwa unajua kwa mpajua leo. Ndio vile ile ni mambo ya muhimu sana.
Sasa niko na habari. Nani mlinzi? Zani unaweza enda tangaza. Kuangalia kisi watu watafika hapa tupe sherehe kuangalia.
Ndio.
Ndio, ile ni ya maana sana.
Uchaguzi ya mtu
Ile ni ya maana kabisa.
Sasa mpatia anaenda tangaza, anapita kwa kijiji wote.
kabisa. Ndio.
Asante sultani.
Kazi yako.
Sawa sawa kabisa. Na mimi natenga kwa kunyumba.
Mimi naona kama unachoka sana kwa mfano.
Sasa kupumzika kabisa.
Ndio.
Tunapaswa kupumzika.
Tusikilizane. Kesho kuna sherehe. Sultani atachagua mwanamke. Wanakijiji wote mjiandae kwenye sherehe. Tusikilizane. Kesho kuna sherehe. Sultani atachagua mwanamke. Wanakijiji wote wa mwingine wajiandae.
Bado nini? Hatukusikia mzuri.
Kesho kuna sherehe baba, sultani atachagua mwanamke. Watu wote wajiandae kwenda kusherehe. Ndio.
Kabisa tutafika.
Asante sana. Njoo.
Atachagua fasi gani wao watababa?
Pale kwa sultani ndio kwenye sherehe itakuwa.
Usichague mwanamke wangu.
Hapana.
Takorogana.
Tusikilizane.
Kesho
Kesho tena
Kesho kuko na sherehe, kuko sherehe kwa sultani. Mtu wote ajiandae kwa kwenda kusherehe.
Kuoa.
Ndio, sultani atachagua mwanamke. Kesho kabisa.
Tunaolewa baba wende.
Tusikilizane kwa hii kijiji. Kesho kuna sherehe. Sultani atachagua mwanamke. Wanakijiji wote wajiandae kwa kwenda kusherehe. Tusikilizane kwa hii kijiji. Kesho kuna sherehe. Sultani atachagua mwanamke.
Jambo baba.
Jambo sana baba. Ndio.
Naona kwa unatangaza. Hospitali kutakuwa
sherehe.
Kesho kuko sherehe, sultani anachagua mwanamke, watu yote wajiandae kwa kufika pale kwa sultani.
Anatachagua moto.
Antuka sultani anatafuta moto baba, ndio. Na tutampata.
Anafanya mambo ya maana
sana. Badada.
Ndio, mubalete wote na nyie wote mkuye.
Anafanya mambo ya maana.
Asante, tusikilizane kwa hii kijiji. Kesho kuna sherehe.
Pardon kwa kaka.
Niko natangaza mkijiji, kesho kuna sherehe, sultani atachagua mwanamke, watu wote mjiandae kwa kwenda.
Kweli yako?
Ndio.
Basi mimi nachaguliwa. Mimi ndaolewa. Itoka palolo kunini?
Tusikilizane kwa hii kijiji.
Toka kwa wote.
Kesho
mie.
Chagua mwanamke. Watu wote wajiandae kwa hii kijiji. Tusikilizane kwa hii kijiji.
Wewe Samia, mafuraha tu. Kesho ilikuwa nicheze. Nicheze maana mzuri na mfalme asimame hata kukita.
Kukata loketo mama.
Kukata tena kushinda kukata. Ilikuwa ni bibi ya mfalme maji jiji yenu.
Mimi ndio nakuwa bibi ya mfalme. Wewe.
Wewe sio bibi ya mfalme.
Mimi ndio nakuwa bibi ya mfalme.
Tutaonea pale mkiwanza
mfalme akujua hata wewe.
Basi
jana mfalme alikuwa kwetu mama.
Jana mfalme mimi nilimpatia mkono wangu. Mfalme tu hawezi kuwa bibi ya mfalme. Tutaona pale matashinda mwenzake kucheza na kwa bibi ya mfalme.
Sawa.
Si tunaona sisi tu tunacheza. Tupandishe sana.